Kipengele chetu cha leo ni waqtu litisali, wakati wa kupiga simu, wakati wa kupiga simu. Na ni vizuri zaidi huu wakati tukufahamu, kwa sababu kuna mwingine anaweza kukosea kumpigia mwenzake simu, alafu akipewa udhuru anakuwa simu elewa. Kwa ni vizuri mtu akafahamu kwamba kuna wakati ambao si sawa kumpigia mtu simu, kama ilivyokuwa kuna wakati si sawa kwenda kumgongea mtu. Idha kana laka hajatun, tena Sheikh akasema kipengele muhimu sana mwanzoni mwa maelezo kuhusu hili jambo la simu kwenye upande wa kupiga na wakati wake. Ikiwa kuna kwako wewe haja filitisali, ya kule kupiga simu, ikiwa kuna kwako haja ya kupiga simu, fadhkur anna linnasi ashghalan, kumbuka kwamba watu wana mishughuliko. Kumbuka hivyo. Ni jambo la kwanza muhimu ambalo litakupelekea pia mtu mpe udhuru. Ukishajua kwamba huyu mtu ana mishughuliko mengi, tayari kile kivuli ambacho huenda ukampeleka huko na ukamfichia huko cha kwamba anaiona hataki kuongea na watu, kinaweza kikaondoka. Sababu kuna mwingine akikupigia simu anataka hapo hapo akupate, yani hapo hapo. Asipokupata mara moja, mfano pengine ima haupatikani, ima unatumika, au simu iliita muda mrefu nayo ukawa mbali nayo, tayari atakwambia yani nyinyi hata mkipigiwa hampatikani, kumbe ni hii leo tu. Tayari ashajenga ndo hukumu ya siku zote kuwa wewe haupatikani. Wako baadhi ya watu wako hivyo. Kwa hiyo ikiwa una haja ya kumpigia mtu simu, kumbuka kwamba watu wana mishughuliko. Kadhalika wa hajati, na haja, wana mishughuliko na haja. Walahum awqatu ta'amin, na wana wao nyakati za chakula. Kuna nyakati ni za chakula. Kwa pia sawa, sio sawa kwamba huu ni wakati wa kula ampigia mtu simu, pengine akaongea na simu chakula kikampalia. Kwa hiyo sio sawa. Wa awqatu naumin wa rahatin, na nyakati za kulala, wa rahatin, na wakati wa raha, kwa maana wa kupumzika. Watu pia wanazo hizi nyakati, kama ilivyokuwa mpigaji wewe pia nyakati hizi upo nazo. Kwa hiyo sije ukaona mtu kukwambia kwamba nitafute wakati mwingine, nyakati hizi si sawa, ukaona kana kwamba anajipandisha bei. Pia fikiria wewe ndani ya nyakati hizi mtu akikupigia simu unahisije? Bila shaka utahisi karaha na utahisi kukerwa. Kwa hiyo vile vile pia na wenzako nao wanahisi hivyo hivyo. Fahum walhalu ma dhukir, wao na hali hii ni hii iliyotajwa hapa. Wao hao wenzako hao na hali ni hii iliyotajwa. Aula bil udhri minka, wanastahiki zaidi udhuru kuliko wewe mpigaji. Wao washakuwa na hali hizi, wanastahili zaidi wao udhuru kuliko wewe mpigaji. Lidaruratin au hajatin, kwa dharura ama kwa haja ambayo ipo upande wao. Walihadha, na kuna kipengele muhimu sana hapa pia kitahusu upande wa kwenda kumgongea mtu nyumbani kwake, na Shekhe kafanya mukarana baina ya kumpigia mtu simu na kumgongea mtu mlango nyumbani kwake. Na kuna jambo la mtu pengine zakafika watu wapo, lakini hawakumfungulia mlango, vipi anatakiwa awe yeye na vipi watu wakilikuta hili wanakuwa, tutaona. Ndio hili ambalo Sheikh anataka alielezee hapa. Walihadha manahat ash-shari'atu ash-shakhs al-muzar, na kwa ajili hii sheria imempa yule mtu mwenye kutembelewa, mfano wake mtu mwenye kupigiwa simu. Wa mithluhu al-muttasal bihi, na mfano wake ni yule ambaye anapigiwa simu yule. Haqa li'tidhar, haki ya kutoa udhuru, ile haki ya Kutoa udhuru kwenye nyumba ilivyo, hata ukikuta watu wapo haujafunguliwa, basi wewe rudi pasi na hasira. Tena Sheikh anasema duna lujui ila alkadhibi, pasi na kurejea huyu ambaye ni mwenye kutembelewa ama kupigiwa simu kwenye kunako nini uongo, aseme ukweli tu, bwana, sasa hivi nina udhuru, nitafute wakati mwingine. Sasa hivi bwana, ndani tumeshughulishwa, njoo wakati mwingine. Naam, hali kama hii. Akatoa mfano wa uongo, fulanun laisa fi dari, mtu akasema kwamba fulani bwana hayupo, kumbe yupo. Kwa hiyo hatakiwi mwenye kutembelewa akasema hivi kama ni wakati ambao sio sawa kwake, na atoe udhuru, wakati huu bwana nimeshughulishwa, nitafute wakati mwingine. Na mwenye kupigiwa simu naye bwana hivyo hivyo, naye ana hukumu hii, wakati huu bwana nimeshughulishwa, nipigie wakati mwingine, au nitakupigia mimi wakati mwingine. Ila sio kuanza kuna mwingine ampa mtu simu mwenyewe hayupo. Hamna masala hayo. Uislamu umetukataza uongo. Wa huwa fiha, na hali ya kuwa huyo mtu yupo ndani ya hiyo nyumba, akaanza kusema bwana mtoto wake ama ahli yake au mdogo wake ambaye yupo ndani fulani, bwana hayupo, na hali ya kuwa yupo. Hili jambo hili sheria imelikataza. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu. Hii aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Mahallu shahid wa in qila, ndio sehemu ambayo imekuja kwenye kitabu, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Sheria imetutaka tusiende nyumbani kwa watu tukaingia moja kwa moja, tumetakiwa tugonge. Na jambo la kugonga nyumba limetajwa ndani ya aya, na jambo la idadi ya vipi mtu agonge ni mara ngapi, kataja Mtume sallam mara tatu, kwa mtu agonge mara tatu. Lakini kwenye kugonga huku, endapo ataambiwa kwanza, imekuja hukumu kabla ya huyu atakuja kuambiwa, msipomkuta yoyote katika hiyo nyumba, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, msiingie mpaka mupewe ruhusa. Unaweza ukaenda, mfano kuna milango mtu anaweza akafungua na hata kama wenyewe hawapo. Sasa kwa sababu unajua kufungua wenyewe, kwa sababu nao hawapo, ukaona utumie fursa upite hivyo hivyo, la, si sawa. Hutakiwi kuingia mpaka wenyewe wakupe ruhusa. Lakini pia ikitokea ndio umewakuta wenyewe wakasema kwamba rejea, wa inqila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa mrejee rejeeni. Kwa kwenye simu ukiambiwa baadaye baadaye, ndio maana ya hii aya. Kwa maana alichokusudia shekhe kwenye upande wa kuleta hii aya kwenye adabu na sehemu na funzo la kugonga mlango, huwa azka lakum, hili ndiyo nitakasifu zaidi kwenu nyinyi, litakutakaseni zaidi kwamba mmeambiwa rejee, rejea. Ikitokea mtu pia una shida naye, akikwambia bwana, hebu njoo wakati mwingine, kwambia sawa insha Allah, ukawa na ihtiramu ukarudi na wala haukukasirika, huyu mtu baadaye unapelekea kwamba hata kama una shida ataona haya kutokukusaidia. Nimemrejesha huyu mtu kwanza, alafu pili kawa na ihtiramu kaniheshimu vizuri tu, kuliko kwamba kwani sasa una kazi gani bwana nawe wajiona wajuu kweli wewe. Sio hivyo, si sawa. Sheria imemkabidhi hili jambo yeye. Na kuna wengine bwana wana nadharia mbaya, nadharia kwamba kila nyumba ambayo ina geti ni wachoyo. Hii sio sawa, hawataki bwana, roho mbaya hao. Kuna wengine wana nadharia hii kwamba nyumba ikishakuwa na geti tu wenyewe ni wachoyo. Kwa hiyo hata kama atakuwa na haja kuenda sehemu fulani anaweza asiende kwa sababu kuna geti. Sasa hii naweza nikasema kwamba yaingia hata kwenye hasadi kwamba ali pengine yeye uwezo wa kuweka geti hana, ila anayeweka ana roho mbaya. Sasa yani ikiwa jambo haliwezekani kwako usilitie ila, usilitie ila.
Na wewe hujui yale yaliyokuwa katika mioyo ya watu, kwa nini wamejenga vile. Na kwa sababu haujui, kuna mlango mzuri katika Uislamu wa kuwadhania wenzako kheri, kwamba akajenga vile hataki fujo, akajenga vile kuna mali zake anataka azihifadhi. Sasa kwa nini umeona hili tu kwamba yani ana roho mbaya? Kwa hiyo sio jambo la sawa. Fa alaika tahadri alwaqti almunasib, ni juu yako na yapasa kwako kutafuta ule wakati ambao ni munasaba wa kumpigia mtu. Muraiyan dhuruf alamal, hali ya kuwa ni mwenye kuchunga mishughuliko ya kazi za watu. Chunga pia li jambo. Wartibatati akhika, na yale mafungamano ya ndugu yako ambayo unampigia. Kuna mambo yana mafungamano na yeye kama ulivyokuwa wewe una mafungamano na yeye. Wama alayhi min wajibatin wa mas'uliyatin, nakumbuka yale ambayo yapo juu yake yeye katika mambo ya wajibu na majukumu, yakumbuke pia ana majukumu mwenzako. Kwa hiyo usimhukumie vibaya moja kwa moja, ana majukumu. Wa muraiyan ma lada ahli baiti min awqati naumin wa rahatin wa ta'amin, na hali ya kuwa ni mwenye kuchunga vile vile yale ambayo yapo kwa wale watu wa nyumbani, kuna yeye na kuna wale wa nyumbani kama vile wakati wa kulala, kadhalika na wakati wa raha kupumzika na kula pia, chunga hivyo. Sio kwamba uchunge wakati wa kula kwamba wewe ukagoge kila wakati wa kula, uangalie kwamba hawa wakishakuwa katika nyakati kama hizi wanakuwa wameshughulishwa. Kwa ukiona umekwenda pale alafu haukupokelewa ipasavyo, basi ujue ameshughulishwa, na almashghulu la yushaghalu, kama anavyosema ulama, aliyeshughulishwa hashughulishwi tena, kwa maana muache mpaka amalize huo mshughuliko aliokuwa nao, alafu ndio kama unataka mshughulisha wewe mshughulishe. Wanzur kaifa amarat ash-shari'atu al-ariqa, na tazama vipi sheria imewaamrisha watumwa wale ambao mtu ndio anawamiliki, wasighar kadhalika na wadogo, bilistidhani, kutaka idhini. Tazama namna ambavyo sheria amarati ash-shari'atu al-ariqaa was-sighara bilistidhani, sheria ilipoamrisha watumwa na watoto kutaka idhini fi thalathati awqatin, katika nyakati ngapi? Tatu. Wanatakiwa watake idhini wao kabla salati alfajiri, kabla ya wakati wa alfajiri. Na hii sasa, huyu ni mtu ambaye yule ambaye ni sayyidi wake anayemmiliki naye ni mtumwa, anakaa naye nyumba moja, vyumba tu tofauti. Kadhalika wa wakati dhahira, na wakati wa adhahira, ule wakati wa qubaila dhuhuri, mchana, wakati ule mtu kumtaka idhini. Na wapo waliosema kwamba ni baada dhuhuri, waliosema kwamba ni baada dhuhuri, na wapo waliosema kwamba ni kabla ya dhuhuri, lakini ambao ni aqwa zaidi ni kabla ya dhuhuri, kwa sababu wakati huu ni wakati wa qailula, ndio ambao umekusudiwa hapa. Wa baada salati al-isha, na baada ya sala ya isha. Hawa ni watumwa ambao wapo ndani ya nyumba ya huyu mtu ambaye ndiyo anatakiwa kutakwa idhini. Amma al-ahraru al-balighun, ama watu waliokuwa huru ambao wamebaleghe, fayajibu alaihim listidhanu fi kulli al-awqati, yapasa kwa wao kutaka idhini kwenye kila nyakati. Mtu ana watumwa na wamiliki ndani, watumwa hawatumwa, kuna nyakati wanatakiwa wamtake ruhusa ya kuingia kwenye maeneo ambayo huyu ambaye anawamiliki yupo, watumwa wake ambao wanakaa nao, ama wale ambao wao wapo nje na hukumu hii ni waliokuwa huru alafu wamebaleghe, wakati wote wakienda wanatakiwa watake nini? Idhini. Kama fi surati Nur, kama lilivyokuja hilo katika surati Nur. Na pia kuna kipengele muhimu, kuna huyu mwenye nyumba naye anaweza akapata dhurufu na dharura, siku nyingine akachelewa kuja. Sasa huyu naye pia anatakiwa aingie kwake, lakini kwa muamala na kwa njia iliyokuwa mzuri. Ni Uislamu umetufundisha kila kitu. Wanaha sallallahu alaihi wasallam ani turuqi laylan, na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwagongea watu usiku, hata kama nyumbani ya kwako, bila ya taarifa, imekatazwa. Watu umekaa, mfano umepata safari, alafu ukaja saa 5 pasi na taarifa yote. Mtu anagonga hivi anakuta nje, kumbe babake fulani umekuja, au kumbe mume wangu umekuja. Kwa hiyo inakuwa hii hali, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea katika madhara kama atakavyotaja Sheikh hapo kwa ufupi. Ai quduma almusafiri ila ahlihi, kule kufika msafiri kwa watu wake, imekatazwa isije ikatokea usiku. Lailan, wakati wa usiku, duna i'lamihim, pasi na kuwapa taarifa wao. Duna i'lamihim, pasi na kuwapa taarifa. Ni jambo ambalo limekatazwa. Kwa nini imekatazwa? Hatta la yaqa arrajulu min ahlihi ma yakrahuhu min adami nadhafatin, ili mpaka pasije paka tokea kwa huyu mtu kutoka kwa hawa watu wake yale ambayo yeye anayachukia, kama vile kutojisafisha. Watu wamekaa unajua tuko wenyewe, nitasafisha asubuhi inshallah. Hakuna sababu za kupeleka mtu asafishe labda kwa sababu hakuna mgeni au baba mwenye nyumba hayupo. Kwa mama mwenye nyumba akaona yeye acheleweshe usafi mpaka asubuhi, lakini ukimpa taarifa atajiandaa, atasafisha. Walialla yatakhawanahum, na ili asije akawafanyia khiana, ili asije akawafanyia khiana. Walialla yuzijahum aidha, na ili asije akashughulisha akili zao pia vile vile. Na kuna mengi yametajwa, kuna mengi yametajwa katika adabu za masail ya mtu kumgongea mke wake au nyumbani kwake, nyumba yametajwa. Na kuna rasaili ambazo zilitolewa kwa tasalsuli, risala ya kwanza, risala ya pili, mpaka takriban risala ya sita, vitabu vidogo vidogo kwa vikielezea masail na baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na wanandoa. Lakini miongoni mwa hilo au miongoni mwa hayo yaliyotajwa ni hili jambo ambalo tumelisoma hapa. Tuna madhara mingi sana. Pengine pia si hivyo tu, kwa haya ni mambo ambayo yanafungamana na hali za maeneo. Kuna yeye mwenyewe kwako wewe, pengine wewe umekwenda unamhitajia, lakini ikawa hakujiandaa, ukamkuta na hali ambayo ni mbaya, pengine ikafikia hatua ukakirihika wewe, lakini hili ilikuwa sababu ni wewe kutokumpa nini taarifa. Wal khulasa, nasema Sheikh, na ufupisho wa yote hayo, wadhif husna taamuli, hebu upe wadhifa ule uzuri wa kuamiliana na watu, upe wadhifa kwa maana upe nafasi yake. Kuna mwingine anaona kwamba akiwakosea watu sawa, akipatia kwa sawa, ili jambo lipe nafasi, lina umuhimu kuamiliana na watu. Bali miongoni mwa mambo yaliyokuwa mazuri sana ambayo kumfanya mtu awe ni mwenye kukupenda hata kama maneno yake hayatodhihirisha hilo, ni wewe kumtendea wema. Bali sanai wal ma'ruf taqi masari asu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kuwa yale matendo ya wema yale yanaepusha na miangukio ya uovu. Pia si hivyo hivyo, Arabu wanasema bwana, al-insanu abdul ihsani, mwanadamu ni mtumwa wa wema, mwanadamu ni mtumwa wa wema. Na mmoja kati ya wasemi naye akasema, ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum, watendee wema watu utazitia utumwani nyoyo zao. Na kuna mengineyo mengi sana. Na mioyo ya watu imeumbwa kumpenda ambaye anawafanyia wema. Innal quluba majbulatun ala mahabbati man ahsana ilaiha, au pia imetajwa pia na Waarabu ala hubbi man ahsana ilaiha. Mioyo imeumbwa na kupendezeshewa jambo la kumpenda yule ambaye anawafanyia wema watu wa hizo nyoyo au watu wa hiyo mioyo. Murayan alwaqt almunasib, hali ya kuwa ni mwenye kuchunga wakati ambao ni munasaba. Wa idha atadhara minka ila waqtin akhar faqbal binshirahi sadrin, na atakapokupa udhuru mtu kwamba mpaka uje wakati mwingine, si sasa hivi, basi likubali kwa ukunjufu wa kifua, sio warudi alafu asema da jamaa huyu waanza kumsengenya njiani, sio sawa, au waanza kumtaja vibaya njiani. Wa idha qila intadhir fantadhir, na pakisemwa Ngojea, basi ngojea. Ukiambiwa ngojea, ngojea, ama subiria, subiria. Wa anta munaamul bali ghaira mutabarrim, na hali ya kuwa wewe ni mwenye kuneemeshwa kiakili, kwa maana hali ya kuwa huna chuki na huyu mtu. Kadhalika ghaira mutabarrim, pasi na kuchoshwa kwamba unaye huyu kila siku huyu, sio hivyo. Kwa maana hata ukimpigia mtu simu, bwana, wakati huu kadha kadha, kumbuka hivi kwamba kuna dhurufu na ahwali uko nazo yeye. Wahkumu muraati waqti litisali hadha, na hukumu. Kuna kipengele pia muhimu hapa ambacho pia ndo kinamalizia mazungumzo haya, na hukumu ya kuchunga wakati wa kumpigia mtu simu, wakati huu ambao tumeutaja hapa, huwa fi ghairi al-amakin al-ammati al-maftuhati, inachungwa na hukumu hii yatabikishika kwenye maeneo ya kiujumla, maeneo ambayo si ya kiujumla, fi ghairi al-amakin al-amma, kwenye maeneo yasiyo ya kiujumla, al-maftuha, yaliyofunguliwa. Kwa maana hapa tukisema kuhusu kuchunga wakati, hatukusudii kwamba kuna nyakati hata hoteli ukifika usifikie. Wanakusudia shekhe hapa mambo ama makazi ya mtu private hutakiwi kuenda, na mambo hayo tuliyotaja hapa kuhusu kuchunga adabu kadha kadha yanahusu sehemu hizo, ama sehemu ambazo wakati wote hupokelewa watu ambazo zimefunguliwa ala madari saati al-laili wan nahar, katika mzunguko na mpito wa saa za usiku na mchana. Kama mfano asema kaidaratil fanadiq, kama idara za hoteli, wa duri tajiri lilmusafirin, na nyumba za kukodisha wasafiri, wa man fi hukmihim, na wale ambao wapo katika hukumu yao watu hao. Sehemu hizi si kwamba eti ukitaka kuenda ndio kuna nyakati usifike. Umefika sehemu wenyeji wako ukahofia kuwakera, ukasema hata hoteli nitawakera. Sio hivyo. Zile ni sehemu za kiujumla. Sehemu zilizowekewa adabu tulizozitaja hapa nyuma, chunga wakati na saa, ni sehemu za mtu binafsi. Wa hadha, na hukumu hii mustafadu min alistithnai fi ayati alistidhani, imepatikana faida ya kule kutolewa katika ile aya nini ya kutaka idhini, kama hizi sehemu zimevuliwa kihukumu kwenye ile aya ya kutaka idhini. Allah aliposema laisa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin fiha mata'un lakum, hakuna kwenu nyinyi makosa kuingia nyumba ambazo si zenye kuishiwa, kwa maana watu hawaishi humo, na hoteli asili hakuishi watu, wanapita tu watu. Fiha mata'un lakum, nyumba ambazo kuna ndani yake manufaa kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu ma tubiduna wa ma taktumun, na Allah huyafahamu yale ambayo mnayadhihirisha kadhalika na mnayoyaficha. Wa fil buyuti au hiya albuyutu, sema shekhi hapa, wa hiya albuyutu allati yaqsiduha kullu man lahu hajatun fiha, nyumba ambazo si zenye kuishiwa na watu, kwa maana watu hawaishi humo kiukazi, ni zile nyumba ambazo wanazikusudia au huzikusudia nyumba hizo kila yule ambaye ana haja na nyumba hizo hukusudiwa, kama vile hoteli na kadhalika, migahawani, yanaingia katika hukumu hii tuliyoitaja hapa. Si kwamba eti kuna wakati mgahawa fulani usiende utawakera wenyewe, hoteli fulani wakati fulani usiende, si hivyo. Lakini nyumba ya mtu binafsi sasa ina hukumu nyingine, kama ilivyokuwa nyumba ya mtu binafsi yaendana na muda maalumu wa kumpigia mtu simu ambao ni simu private, wewe na yeye. Sisi tukalisahau ili kwamba tunazungumzia kuhusu simu. Yote yale maelezo ambayo yanatanuka kwenye kutuonesha kwamba sheria imetohoa baadhi ya ahkamu. Na hapa hapa pia hivyo hivyo simu ambazo ni simu za ofisi na zimewekewa wazi wazi kwamba zinapatikana masaa yote, hizi nazo hizi si simu ambazo ukitaka kupiga uchunge adabu. Mfano, mtu anataka kuwapigia watu wa Yasi kwa sasa, sema alfajiri hawajaamka, mtawasumbua. Sio hivyo, unaruhusiwa kuwapigia.
Kwa sababu wale ni watu ambao wapo kwenye jambo hilo, kama ilivyokuwa kule kwenye hoteli, wapo watu maalum ambao hawa ni wenye kuwapokea watu. Kadhalika anasema la takhtassu bi ahadin duna ahadin, sehemu hizo hazihusiani na maalumu kinyume na mwingine, na mtu fulani maalumu kinyume na mwingine, hazihusiani sehemu hizo na mtu fulani kinyume na mwingine. Lima fiha min almatai, kwa yale yaliyokuwa ndani yake katika mataa, ay manafi, kwa maana ya manufaa, kalmabiti, kama kulala, wanahwihi, na mfano wa kulala, fil fanadiqi, katika hoteli. Fanadiq ni jamu ya funduq, na funduq ni hoteli. Fanadiq ni wingi wa hoteli Kiarabu. Wa nuzulil musafirin, na mashukio ya wasafiri sehemu zile, kama kwenye stendi sehemu zile. Si kwamba sasa hivi wasema nikienda stendi nitawakera watu, si wakati wa kuenda. Si hivyo. Zile ni sehemu ambazo ni al-amakinul amma, sehemu za watu wote. Naam, hii ni sehemu ambayo tumeiona leo hapa kwenye wakati wa kuchunga mtu ambaye anataka kumpigia mwenzake simu. Majlisi ijayo insha Allah tutakuja kuona jingine. Kuna mengi sana katika haya. Hapa tumeona wakati wa kumpigia mtu simu na kuna muda. Hapa kumetofautisha baina ya vitu viwili, muda wa kumpigia mtu simu na wakati wa kumpigia simu. Na wametofautisha hivi, wakati ni ile saa ambayo utampigia wewe mtu, muda ni ule muda ama kipindi ambacho simu itaita, kwa maana iite mpaka wakati gani. Maana kuna mwingine usipopokea anakuachia kazi kabisa, ikikata anapiga tena, ikikata anapiga tena. Unaweza kushangaa umeweka kuta miskoli 50 za mtu huyu mmoja mmoja, anasema akinilaumu pia ana haki. Sasa huyu kuna muda naye akatakiwa apige kwa kiwango maalumu, apige kwa kiwango maalumu, na kuna kuzingatia ule ugongaji wa simu pia, ambao ndio ile ittisali ya mtu, kule kupiga kwa mtu ni jambo ambalo ndio linafuata ile kutoa ile ambayo tumelisoma leo, linafuata ile ambalo nimelitaja hapa. Ile migongo ya simu, vile kugonga kwake simu, kwa maana kuita na mengineyo kama ambayo tutakuja kuyaona insha Allah katika majalisi zifuatazo. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'la wa a'lam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.